Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema.
ndipo alipowainulia mkono wake ya kuwa atawaangamiza jangwani na kuwatawanya wazao wao kati ya mataifa.
Umesoma 106:36.
Ndiyo.
Aha.
Na ya 36, wakazitumikia sanamu zao,
That is the word.
nazo zikawa mtego kwao.
Aha, endelea.
Naam,
Naam.
walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani,
Sema.
wakamwaga damu isiyo na hatia.
Hebu nyosha ametolewa. Maana sio wewe, sema ametolewa kuwa dhabihu kwa mashetani.
Ametolewa kwa dhabihu kwa mashetani.
Wana wao na binti zao. Yaani ametoa kizazi, anaenda pale anasema wote watakaotoka kwenye tumbo langu, watoto wajukuu, ni dhabihu, ni sadaka kwa mashetani, watatumika na kuzimu kutangaza ufalme wa Ibilisi. Sema eh. Sema eh. Utakuta nimo. Haleluya. Waweza kuketi nami ninakutoa katika agano lililoandikwa ya kwamba wana binti wanatolewa, wameandikwa katika kitabu, katika agano, katika mawe yao, katika madhabahu zao, ya kwamba utakuwa na shida ukiitumikia kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Unajua maisha yetu kila siku, soma neno la Bwana, omba, fanya vita, kwa sababu kuzimu inapingana na wewe. Haiwezi kupingana na watu wanaosema kunywa kidogo sio dhambi. Haiwezi kupingana na watu wanaosema ukioa wake wawili sio dhambi. Haiwezi kupingana na watu wanaosujudia sanamu. Hawezi kupingana na watu wake. Shetani anajipinga. Ndio maana ni ujinga. Umerogwa na mchawi ukaenda kwa mganga, hawapingani. Anatoa kifaduro anaweka kaswende. Anamuuliza tu, uliweka nini? Kifaduro. Okay, naongoa kifaduro. Niweke nini? Ah, huyo shindilia kaswende. Haya. Oh, haleluya. Lakini kila agano lina alama, lina chapa. Maisha unayoishi yana chapa, yana alama, yana akisi agano, yana akisi kusudi, yana akisi matokeo ya kile kilichoandikwa, kikawekwa kwenye chupa, kikawekwa kwenye vyungu, kikawekwa chini ya bahari, kilining'inizwa hadi hata kwenye mashamba yao yale ya chai, haijalishi kwenye yale makaburi ya mtaa wenu. Kile kinachotokea ni matokeo ya agano. Lakini zipo alama, zipo nini? Mungu aliweka agano na Ibrahimu na akamwambia utatahiriwa, watoto wako watatahiriwa, kila mwanaume atatahiriwa. Kuna alama ya agano. Biblia inasema katika Mwanzo 8:20, Nuhu alipotoka katika safina alitoa dhabihu mbele za Bwana, alimjengea madhabahu Mungu. Alipochinja kila mnyama, manukato yakafika kwa Yehova. Bwana akaweka agano ya kwamba sitaangamiza, sitaiua dunia tena kwa gharika. Nuhu, angalia, ninaweka upinde. Hii ni alama ya agano. Haleluya. Yesu alipomtuma Musa kwenda kwa wana wa Israeli katika Kutoka 12:13, Biblia inasema Musa alimwambia Israeli, mtachinja kondoo ama mbuzi wa mwaka mmoja, ile damu, ile damu, ile damu itakuwa alama, itakuwa ishara, mtaiweka katika miimo miwili ya milango na katika kizingiti. Nitaiona damu, nikiiona damu watapigwa, watachinjwa, nitaangamiza miungu yao. Wakati huo kila mzaliwa wa kwanza kutoka wa Farao, wa mwanadamu, hata wanyama atachinjwa. Ilikuwa ni ishara. Malaika aliyeua alikuwa akipita akiona damu, ishara ya agano ya Mungu wa kweli.
Anawafunika, anasema hawa ni watoto wa Bwana. Anaenda nyumba nyingine, akiangalia kwenye mlango, kwenye mimo, anaona kwenye kizingiti, anasema hawa hawastahili kufa. Akienda kwenye nyumba, hakuna damu, hakuna alama, kichwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina ulilo nalo ni la mizimu, inawezekana. Ni la ukoo, inawezekana. Mungu akamwambia Ibrahim, hautaitwa tena Abraham, utaitwa nani? Jina linaakisi agano. Akamwambia mkeo hataitwa Sarai tena, ataitwa nani? Inawezekana una jina ambalo limeandikwa kule, wanasoma, wakisoma hapa Ununio Marijawa Saidi, nyumba hii. Oh, wewe ni Marijawa Saidi, ndiyo. Jina lako limeandikwa, twende wapi? We twende tu, utajua huko mbele. Jina lako liwe limeandikwa kati ya watu wale ambao ni watakatifu. Jina lako liwe limeandikwa kati ya watu ambao malaika wa Bwana watafanya kituo, watakuzunguka, watakulinda, watakusaidia, watakupigania kwa jina la Yesu. Sema kila jina lililoandikwa, jina langu ninalolijua nisilolijua, limeandikwa kwenye agano la kuzimu, ninalifuta kwa damu ya Yesu. Sema futika, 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 futika kwa jina la Yesu.
Futika, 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 futika kwa jina la Yesu.
Wengine wamepewa mavazi, ndio ishara ya agano. Hilo vazi ni vazi la magonjwa, hilo vazi ni vazi la mateso. Haulioni lakini umelivaa, maana uliwapa wakati wa ndoto. Mama yako aliyekufa, mjomba wako aliyekufa, binamu yako aliyekufa, alikuletea vazi ukalichukua. Mchawi yule aliyetumwa alikuta umeanika nguo, akalichukua, akalipeleka, akaliweka alama, na wewe umelivaa. Unajua vazi ni utambulisho. Najua nikipita tu mtaani hivi nilivyovaa, kila atakayeniangalia najua huyu ni mchungaji, si ndio? Kuna mtu ambaye atavaa mavazi atajulikana huyu ni askari, lakini sio askari, huyu ni jeshi, lakini sio askari, huyu ni trafiki. Amina. Atavaa vazi atajulikana huyu ni nesi, huyu ni daktari. Ni alama ya agano. 27 28 Mathayo. Nasema na wewe kuhusu agano. Hilo vazi ulilovaa haulioni katika ulimwengu wa mwili, liko katika ulimwengu wa roho. Walichukua kiatu, walichukua ndala, walichukua nyayo. Umevikwa vazi, ni vazi la huzuni, ni vazi la kutofanikiwa, ni vazi la kutoendelea. Umevikwa vazi, hiyo huduma ulio nayo itang'olewa, haitakuwepo tena. Ni vazi la mateso. Yaani kuzimu ikikuona, mapepo yakikuona, yanajua yule ni wa kupigwa, yanajua ile ni nyumba yetu, yanajua yule ni wa magonjwa, yanajua imeandikwa hatafanikiwa, yanajua yule ni wa kufukuzwa, yanajua yule ni wa kukataliwa, maana ndivyo vazi lako lilivyoandikwa, ni la mateso. 27 28.
Neno la Mungu linasema
Biblia inasema
wakamvika nguo,
huyu ni Yesu Kristo.
wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu.
Biblia inasema ili apate mateso, ili asulubiwe, ili atemewe mate, ili apigwe mijeledi, ili achome mkuki, ili adharauliwe, ili wamdhihaki. Walimvua nguo, akavuliwa nguo, akavikwa vazi kuwa alama ya kwamba ni yeye akataliwa, ya kwamba ni yeye anayetolewa, ya kwamba ni yeye anayesulubiwa, ya kwamba ni yeye atakayepigwa. Vazi lekundu ninalivua kila vazi ulilovikwa katika ulimwengu wa roho, vazi la mateso, vazi la magonjwa, vazi la huzuni, kwa jina la Yesu. Hebu simama juu, sema ninavua kwa jina la Yesu.
Ninavua,
Sema ninavua kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo.
ninavua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Hebu fanya hivi, sema ninavua kwa jina la Yesu.
Vazi la magonjwa ninalivua, vazi la kukataliwa ninalivua, vazi la umaskini ninalivua, vazi la kuchushwa ninalivua kwa damu ya mwana-kondoo. Vuka, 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 ewe vazi, vuka kwa jina la Yesu. Vazi la damu linavuliwa, waweza kuketi. Vazi la damu linaondolewa, vazi jekundu, vazi la mateso, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Lakini wengine huwa ni chakula wanachokula, ni chakula wanacho.
Ukiona unakula chakula katika mavazi katika ndoto unatafuna, katika ndoto unameza,
Unatafuna, unakula dagaa zijulikani ni za Kigoma au za Mwanza, sijui ni dagaa mchele za baharini, wala hazijulikani. Unaangalia unasema labda aka ni kama sembe aka,
maana sio wale wa Kigoma, sio dagaa mchele wa bahari ya Hindi, sio wale wa ziwa Victoria.
Sasa unaanza kusema kana melemeta hapa, ameniletea shangazi, sema kula,
Unakatafuna tu. Wengine karanga usiku
wanatafuna karanga, njugu mawe, unasikia tu
kacha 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 kacha.
Basi ujue hapo kuna agano. Yaani ujue hilo ni nini?
Hilo ni nini? Oh, haleluya. Sema kila nilichokitafuna, kila nilichokimeza, kila nilichokunywa na kitapika kinaondoka, kinaondoka, na kitapika kinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo ndiyo nguvu ya lile agano. Biblia inasema katika Yohana 6:54-55 ya kwamba mwili wangu ni chakula cha kweli, damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, nitamfufua siku ile ya mwisho.
Lakini yeye anayekula mwili na vyakula vya kuzimu na vinywaji vya kuzimu anakula mauti.
Anakula mauti ya agano yake, mauti ya ndoa anakula, mauti ya familia, ya elimu ya watoto, ya biashara, ya huduma, ya kila kitu.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Nami ninapokwenda kumaliza, nataka mtu mmoja anayejua ya kwamba haijalishi kumwona babu yake, haijalishi ajui watu wake kazini, majirani zake, ndugu zake, ya kwamba uliweka agano na yeye akataja. Mtu mmoja anayeamini ya kwamba linaweza likawepo lipo agano, naam lipo agano, aseme katika moyo wake ya kwamba leo ninakataa kuunganishwa katika agano hilo na Yesu, yeye aliye mwanzilishi
wa agano jipya.
Na damu ya mwana-kondoo inenayo mema kuliko damu ya Habili, ataweka agano jipya siku ya leo juu yangu. Ninahitaji binti mmoja, kijana mmoja, mama mmoja, mtu mmoja anayesikia sauti, ambaye atasimama ili aweke mwisho wa laana, mwisho wa magonjwa, mwisho wa kufukuzwa, mwisho wa kukataliwa, akavue vazi la umasikini, atakayeongeza huduma. Maana kuzimu inakesha ikitekeleza agano ya kwamba hatakuwa mhubiri, hatakuwa mwinjilisti, hatakuwa mchungaji, hatakuwa na karama, hatakuwa nabii, hatakuwa mtume. Yeye
mmoja ambaye anasema Bwana, ninahitaji anipiganie. Haleluya. Simama pale ulipo. Wakati tumesimama, nataka tusome kwa pamoja. Simama pale ulipo, tunakwenda kumaliza. Unafanya mambo ambayo usije praise team bado mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Yesu hafananishwi na kitu kingine.
Bwana hafananishwi
na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Yesu hafananishwi na kitu kingine.
Haufananishi na kitu kingine.
Bwana hafananishwi na kitu kingine.
Haufananishi na kitu kingine.
Hebu sema kuzimu, achilia, ninafuta agano la kuzimu, la mauti, la mateso, wachawi, waganga, mashehe, machungaji, maaskofu, wazazi wangu, rafiki zangu, majirani zangu, kila ambaye ameniangaisha, ameniandika katika agano la mateso,
Kuzimu, achilia, ninafuta agano la kuzimu, la mauti, la mateso, wachawi, waganga, mashehe, wachungaji, maaskofu, wazazi wangu, rafiki zangu, majirani zangu, kila ambaye ameniandika katika agano la mateso, anaanguka,
Anaanguka.
sema namwangusha.
namwangusha, anaanguka, anaanguka kwa jina lake, anaanguka kwa jina la Yesu.
Anaanguka, anaanguka kwa jina lake, anaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Oh, haleluya.
Amen.
Isaya 28 mstari wa 18. Hebu jiandae, yani kama hivi ninavyotembea na wewe zunguka zunguka tu hivi.
Maana ni wakati wa vita wa kuangusha na kuondoa
Magano. Oh, haleluya. Isaya 28.
Ni maagano katika ukoo ndio yanayokutesa, yamekuletea magonjwa ya mwili. Wanasema ni kansa, lakini ni kansa ya kuzimu. Wanasema unaumwa figo, lakini ni magonjwa ya kuzimu. Wanasema unaumwa ukimwi, lakini imetoka kuzimu. Wanasema ni kisukari, wakipima unapata 34, lakini ni kisukari ya kuzimu. Maana wamekupangia miaka, lakini Biblia inasema ingawa tunaenenda katika
Katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu
si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha
ngome. Umefika Isaya 28 mstari wa 18. Haleluya. Haleluya. Tunasoma kwa pamoja, nataka tusome kwa pamoja. 1 2 3. Haleluya. Haujasoma kwa mamlaka.
Sasa ngoja nikupeleke
kwa mamlaka. Fuatizia sauti hii.
Isaya 28 mstari wa 18. Sema na agano lenu wachawi, wasoma nyota, wapiga ramli, kuzimu, mliloagana, mliloagana na mauti, mlilopatana na kuzimu, ninalirudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Na agano lenu wachawi, wasoma nyota, wapiga ramli, kuzimu, mlioagana, mlioagana na mauti, mlilopatana na kuzimu, ninalirudisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Agano lenu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na maneno yenu mliyopatana na kuzimu, ya kwamba sitafanikiwa, ninayahukumu kuwa hukumu juu yenu, juu yenu, kwa damu ya mwana kondoo.
Agano kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, na maneno yenu mliyopatana na kuzimu, ya kwamba sitafanikiwa, ninayahukumu kuyahukumu juu yenu, juu yenu, kwa damu ya mwana-kondoo.
Sema nina hukumu, nenda mbele za Bwana. Sema nina hukumu, ninafuta maagano, ninafuta maagano.
Ninahukumu, ninafuta maagano, ninafuta maagano, ninahukumu kwa jina la Yesu, ninafuta maagano kwa damu ya mwana-kondoo.
Sema nina hukumu kwa jina la Yesu. Sema ninafuta maagano kwa damu ya mwana kondoo. Yaliwekwa na wazazi, yaliwekwa katika familia, yaliwekwa katika ukoo, yaliwekwa katika madhabahu ya kanisa wanaomtumikia Bwana Mungu wa miungu. Kila agano, agano la mauti, agano la magonjwa, agano la mateso, agano la mikoba linaondolewa, linaondolewa kwa jina la Yesu. Kila lililotajwa katika ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana kondoo, kila neno kwa jina la Yesu ninalibatilisha. Maana wanakufa wasiostahili kufa, maana wanaishi wasiostahili kuishi, wanauawa wasiostahili kuishi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta, ninafuta kwa jina la Yesu. Ninashuka chini ya bahari, chini ya bahari, kwenye vyumba vya mauti walikoweka agano, agano la Magonjwa, agano la mateso, la kutokufanikiwa, agano la kuua huduma yao, karama yao, nyumba yao, familia yao, watoto wao, wanatamka kwa jina la Yesu. Nami nawatuma juu ya bahari, nawatuma chini ya bahari, bahari ya Hindi, ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, kwenye mashamba ya chai, yale ya kahawa, yale ya kahawa kule Bukoba, kwa damu ya Mwana-Kondoo, mashamba ya pamba kule Shinyanga, kule Mwanza, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye vyumba vya mauti, kwenye mashimo ya chini ya ardhi, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila lilipo agano linafuatwa, linaondolewa, linaanguka, linafutwa na tekeleza, ninaondoa kwa damu ya Mwana-Kondoo, sawa sawa na neno la Bwana lililonenwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuzimu achilia, wachawi achilia, kuzimu achilia, hata achilia. Ninafuta majina yao moja kwa moja, ninafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo majina ya watoto wao, majina ya wajukuu wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tazame wamenaswa kwa sababu ya agano, ninawatoa, nafungua mlango, geti la kwanza, geti la pili, geti la tatu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Bwana wa mabwana ndilo jina la, ninatuma malaika wale wa vita kwa jina la Yesu, wanapiga, wanawanyang'anya, wananyang'anya agano na mikataba na mapatano, linachomwa, linawaka kwa moto, moto la fire, moto, fire. Mikoba yao wanarudishiwa kwa jina la Yesu. Kauti yao walioituma inarudi kwa jina la Yesu. Kifo chao walichokituma na kirejesha kwa jina la Yesu. Mavazi yao ya mateso yanavuliwa, ninayavua kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuzimu achilia, nguvu za giza achilia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Roho za wafu, roho za mauti, mizimu ya ukoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia watu wa Mungu, achilia watu hao, achilia watu hao. Nami ninawavika vazi jeupe lililotakaswa kwa damu ya Mwana-Kondoo, lililosafishwa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa jina la Yesu. Kuzimu haitawala, wala sauti za kuzimu, wala roho za kuzimu, wala wanaotumwa, wala silaha, nyoka zao, majini yao, mapepo yao, kwa damu ya Mwana-Kondoo yatachomwa, yataangusha, yatazuiwa na moto, fire, moto wa damu ya Yesu, upanga wa Roho Mtakatifu, na itajulikana Mungu naishi kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wa mabwana umenena, Bwana wa mabwana utatenda. Tenda kwa binti, tenda kwa kijana. Imetosha mateso, imetosha magonjwa, imetosha kuugua kwa, imetosha huzuni, imetosha umaskini wa, kwa jina la Yesu. Inua vipawa na karama. Walisema watainuliwa, walisema wataendelea, walisema watainuliwa, walisema wataanguka, walisema watafukuzwa. Hivyo ilivyoandikwa katika maagano ya mateso ya kutokufanikiwa yanafutwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Sauti za kafara, kafara zilizotolewa kwa miungu, kwa Mungu wa miungu, kwa Mungu wa dunia, kwa Mungu wa Wajemi, kwa mfalme wa Wajemi, kwa mfalme wa Babeli, kwa damu ya Mwana-Kondoo zilizotolewa kwa malkia wa mbinguni, kwa damu ya Mwana-Kondoo zinafutwa na zinyamazishwa, na zinyamazishwa. Nyamaza kimya sauti ya mateso, nyamaza kimya sauti ya magonjwa, nyamaza kimya kelele za kutofanikiwa, ninaziondoa ile dharuba kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ule upepo unanyamaza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Hawatakuona tena, hawatakufuata tena. Ninakuweka ndani ya damu ya Mwana-Kondoo, lililo agano, lililo agano na Yesu mwanzilishi wa agano jipya, ndani ya damu yake inakufunika kwa jina la Yesu. Aweka agano jipya juu ya msichana huyu, juu ya baba huyu, juu ya mama huyu. Ni agano la uzima, ni agano la amani, ni agano la utumishi, ni agano la utukufu. Tangu leo ninaamuru kutoka patakatifu
pa mbinguni kwa jina la Yesu. Amen. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana. Alipo Bwana
Alipo Bwana yote yanawezekana.
oh, alipo Bwana
Alipo Bwana yanawezekana,
yote
yanawezekana, yanawezekana.
kwa imani,
Alipo Bwana yanawezekana,
yote
yanawezekana, yanawezekana.
tukiomba, oh, alipo Bwana,
Alipo Bwana yanawezekana,
Hivi
Yanawezekana alipo
Bwana
yanawezekana
alipo Roho. Basi ni wakati tufanye maombezi kwa ajili ya wale ambao ni wadhaifu wa mwili waweze kupita mbele. Tumwambie Bwana awaponye wenye udhaifu wa mwili, wanaohitaji maombezi na shida mbalimbali. Ni wakati hii tumwambie Bwana.
Yanawezekana alipo Roho
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, wenye mwili.
Mungu wa wote
Je, neno
Je, kuna lolote
lolote
usiloliweza?
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Yesu,
Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama,
Wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
Mungu
Mungu wa wote wenye mwili.
wote wenye mwili.
Je, kuna
Je, kuna neno gumu lolote
usilo
usiloliweza?
Je, kuna
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote
Lolote
usiloliweza?
isilo.
Usiloliweza.
Amen. Wewe umekuja mbele, nyosha mkono hivi, sema: kila agano la mateso, kila mapatano ya magonjwa ya kuzimu ninayaondoa, ninayakataa, ninayabatilisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na kila agano la mauti, la magonjwa, la kutokufanikiwa, agano la mateso, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea uzima ndani ya damu ya Yesu. Sasa hivi nafsi yangu pokea uzima, mwili wangu pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliyenipa funguo, uliyenipa mamlaka, Bwana, ninakwenda kufungua, nami niko tayari kushuka kwenye vyumba vya mauti, niko tayari kushuka kuzimu chini ya bahari, niko tayari kupanda anga, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, kwa malkia wa mbinguni, ili nifanye vita na wachawi na waganga na kuzimu, wasoma nyota na wapiga ramli, wote ambao waliandika agano la mateso na magonjwa, wameweka magonjwa katika mwili wa dada hii, wa mama hii, kwa damu ya mwana kondoo wanapigwa sasa, wanapigwa sasa.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, nguvu zote za kuzimu, nguvu za majini mapepo, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za mapepo, katika jina la Yesu ninaivuja na kuiteketeza kwa damu walivyokunywa mbele zako Bwana magonjwa haya magonjwa yote yaliyoingia katika miili ya huyu mama huyu, kwa huyu, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunateketeza katika jina la Yesu, ninavunja kwa jina la Yesu, tunang'oa kila agano, tunang'oa kila agano katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu tunang'oa Jina la Yesu ninamtoa
Kila agano uliloagana na kuzimu na mauti katika ukoo na babu na bibi, ninaling'oa, ninaling'oa, ninaling'oa lile agano, ile damu, ule mkoba, ng'oka, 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 kwa
Maagano ya kuzimu, ninang'oa maagano ya kuzimu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Gabriel hataitumikia madhabahu iliyojengwa na baba yake na wazazi wake tangu leo kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Anguka, wanapigwa, anguka, wanapigwa, anguka, wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achilia, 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 achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ng'oka, unang'oka, ng'oka, unang'oka kwa damu ya mwana-kondoo, ng'oka kwa damu ya mwana-kondoo, ng'oka kwa jina la Yesu. Mwachilie Gabriel akamtumikia Bwana, yuko katika madhabahu hii. Ninamtoa chini ya madhabahu, ninamtoa kwenye madhabahu, kwenye yale makaburi, kwenye zile tunguri, kwenye ile mikataba, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Ninateketeza, tunaangamiza nguvu za kuzimu, nguvu za majini katika jina la Yesu, nguvu za majini katika jina la Yesu.
Nguvu za giza, nguvu za kipepo, ninakuapisha.
Ninateketeza, ninaangamiza, ninaua, ninavunja nguvu za majini, ninavunja nguvu za kuzimu katika jina la Yesu.
Achilia maisha yake, achilia roho yake, achilia nafsi yake. Ninakata, ninafuta kwa moto, kwa damu ya Yesu, lile agano, lile andiko, ewe pepo, roho ya kuzimu, roho ya wafu, ya kwamba ataua, ya kwamba ataitumikia kuzimu, ninalifuta kwa jina la Yesu, ninaifuta kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka, toka, achia, achia, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, achia maisha ya huyu mama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninavuta kila kusudi la kuzimu, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za majini, kila nguvu za majini katika jina la Yesu, kuanzia sasa
Futika. Ninamweka Gabriel chini ya damu ya mwana-kondoo. Tangu sasa hautatumikia kusudi na maagano ya familia kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
nateketeza katika jina damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila kusudi la ibilisi
Na mwinua jioni kwa jina la Yesu, yeye na familia, yeye na mke wake, yeye na watoto wake.
Kila vita iliyosimama juu ya familia yake ianguke na achilia uzima katika roho, katika nafsi, katika nyama.
ninalivunja, ninaliteketeza, ninaliangamiza, ninaliharibu kwa jina la Yesu, ninaliangamiza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Pokea uzima, magonjwa, shida, vizuizi, kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaangamiza, ninaangamiza, ninateketeza nguvu za kuzimu, ninateketeza nguvu za majini kwa damu ya Yesu.
Achilia familia yake, achilia familia yake, achilia familia yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Una mamlaka uliyetumwa kuharibu, ninakuharibu.
Toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya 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 Yesu.
Achilia familia ya Nelson, achilia mwili wake kwa damu ya mwana-kondoo.
Achilia, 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 achia mwili wake, achia mwili wake kwa damu ya Yesu, achia maisha yake kwa damu ya Yesu.
Natamka uzima, kila maumivu katika shingo, katika bega, katika mkono, ninang'oa ng'oka, ninang'oa ng'oka, ninang'oa ng'oka, narudisha uzima, narudisha uzima, naachilia moto, ninaachilia moto, fire, moto, fire, moto, maumivu ya magonjwa katika mifupa, katika mkono, katika bega, unang'oka, unang'oka, uchawi wao, tunguri zao, hirizi zao zilizowekwa katika mwili, ng'oka, ninaamuru
Ewe kuzimu, ewe pepo, ewe jini uliyevaa ndani ya Gabrieli, ninakuteketeza, ninakuangamiza kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Toka kwa damu ya Yesu, toka katika jina la Yesu, toka ewe pepo, toka ewe jini, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Ninakuteketeza sasa, ninakuangamiza sasa, ninakuangamiza sasa kwa moto, moto. Jina Yesu, kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za majini, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, achilia, achilia nafsi yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, narudisha uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima, magonjwa na kazi magonjwa, ninang'oa kila pando lililotoka kwa baba yao, ninang'oka kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Kuanzia sasa ninang'oa kila pande aliyoweka shetani, ninang'oa na mashine yao, ninang'oa na kuvunja, ninang'oa na kuangamiza kila mitego aliyotega kuzimu, kila mitego aliyoiweka ndani ya mwili wake, ninateketeza kwa moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Njoo mshike mama huyu
Achilia maisha ya Gabrieli, achilia maisha ya Gabrieli, ewe kuzimu, kuanzia sasa akawe huru, kuanzia sasa akapokea uzima, kuanzia sasa akapokea kupona katika jina la Yesu.
Yehova, ninaachilia moto, ninaponya mwili wake, ninaponya mwili wake, ninaponya viungo vyake kwa damu ya mwana kondoo. Pando lililoingia liliingia kwenye ndoto, alikula chakula, alikula kinywaji, linayeyuka, linayeyuka.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, ukawe mzima katika jina la Yesu, amina.
Ugonjwa kwenye figo, ugonjwa kwenye ini, ninaung'oa. Ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kipepo kwa damu ya mwana kondoo. Magonjwa ya mwili, magonjwa ya kifua, ninayang'oa, ng'oka, moto, fire, moto, fire.
Katika jina la Yesu ninaharibu na kuteketeza nguvu za kuzimu, nguvu za majini, nguvu za magonjwa iliyoko juu ya mtumishi wako Bwana, kuanzia sasa akawe mzima katika jina la Yesu.
Achilia mwili wake, achilia tumbo lake, achilia viungo vyake. Ewe magonjwa, umetumwa na kupewa jina.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Amenipa jina Yesu lipitalo majina yote. Ng'oka, ninang'oa, ng'oka, ninang'oa maumivu, magonjwa ya kipepo, ya kichawi, kwa damu ya mwana kondoo ninang'oa, ninang'oa kwa jina la Yesu, katika tumbo, katika figo, katika kwa jina la Yesu.
Achilia maisha yake, achilia afya yake, achilia mwili wake, achilia nafsi yake, kuanzia sasa akawe mzima kwa damu ya Yesu, akawe mzima kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Madaktari wanasema ni ugonjwa wa ini, ni wa kipepo, ni wa figo, ni wa kipepo, ni wa moyo, ni wa kipepo, yanapigwa, ninapiga kwa damu ya mwana kondoo.
Amina.
Ile mikataba na jina lake limeandikwa katika nyumba ile, katika nyumba ile, kule Mwanza, kule Shinyanga, kule Geita, kule Sengerema, ninalitoa jina la Naomi halipo tena katika maagano yao kwa jina ya pokea uzima.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa haki na amani, tunaenda kuharibu na kuteketeza nguvu za majini, nguvu za magonjwa, nguvu za mapepo yaliyoko juu ya mtoto wako. Bwana, ninaangamiza na kuharibu. Toka katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, toka kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Wachawi na waganga wanaofanya vita wanapigwa, ninawapiga kwa damu ya mwana kondoo.
Achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia nafsi yake kuanzia sasa akawe mzima.
Waliokusanyana kuharibu afya yake na mwili wake, magonjwa yao yanang'oka, magonjwa ya mauti yanang'oka, magonjwa ya tumbo yanang'oka, magonjwa ya figo yanang'oka, magonjwa ya yanang'oka.
Nguvu za majini, nguvu za mapepo, nguvu za kuzimu, nguvu za kichawi ambazo alitupiwa kuanzia sasa, mikosi, mikataba ya kiganga, mikataba ya kichawi ninaivunja na kuiangusha, ninachoma mashina yao kwa moto, moto wa damu ya Yesu.
Amenipa mamlaka ya kwa damu ya mwana-kondoo na yayusha. Pokea uzima katika tumbo, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu
Ninayeyusha na kuangamiza katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ukawe mzima, ewe Mungu, katika jina la Yesu, Mungu wa amani.
aliye hai.
Kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu ali hai.
Amen.
Kila mamlaka za giza na magonjwa ya kipepo na magonjwa ya kuzimu katika mwili huu yanang'oka, yanang'oka.
Asante Mungu wetu, asante Mtakatifu mwema, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme.
Mwachilie Elizabeth na usirudi tena.
Hivyo tunahitaji kuona sasa watoto wako wakiendelea kupokea uzima, wakiendelea kupokea uponyaji kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu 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 Yesu.
Mwachilie ewe pepo uliyetumwa, achilia tumbo lake, achilia huduma yake, achilia kifua chake. Amenituma Yesu, nami naachilia nuru na ule mwanga utokao katika kiti cha uzima, kiti cha enzi, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Narudisha uzima uliochukuliwa na magonjwa, uzima wa mwili, hali ya homa, hali ya joto, toweka, ninakutowesha, toweka, mwachilie mtoto huyu, toweka, mwachilie mtoto huyu, toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pepo achia sasa, achia nafsi yake, achia nafsi ya Elizabeth. Ninakuteketeza ewe kuzimu, ninakuangamiza ewe pepo, kama ni moto ninateketeza kwa jina la Yesu.
Katika manyama ondoka, katika mifupa ondoka kwa jina la Yesu.
Achia nafsi yake, achia mawazo katika jina la Yesu.
Nami nafanya vita, wanapigwa, wanapigwa, wachawi wanapigwa, nyoka zinapigwa, uchawi unayeyushwa, tunguri zinaungua kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu. Haya, chomoka, chomoka, chomoka kwa damu Yesu, chomoka kwa damu Yesu, chomoka kwa damu Yesu, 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 chomoka, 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 chomoka.
Kila magonjwa ya kipepo, kila magonjwa ya kichawi yanang'oka. Ni agano la mauti, mmepatana na kuzimu. Leo ninafuta kila agano kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Haya, ondoka, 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 ondoka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu.
Natamka uzima wa mtoto hii tangu leo, roho, nafsi na nyama, kwa jina la Yesu.
Haya, toka, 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 toka kwa
Magonjwa ya mwili toka, achilia kwa jina la Yesu Kristo.
toka, mkono.
Atakuwa, atasoma, atainuliwa, itikifi hata utikifi kwa damu ya mwana-kondoo.
Toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, achilia kwa damu Yesu. Haya, tapika, tapika, haya, toka, chomoka, chomoka kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu.
Nguvu za magonjwa katika mwili wa Sara ninakuapisha, ninasema na wewe magonjwa, Yesu amenituma kwa jina lako, ninakuja na jina la Yesu, kwa jina lako ninakuja na moto, kwa jina lako ninakuja na jina lipitalo kila jina.
Haya, chomoka, chomoka, toka, haya, toka kwa damu Yesu, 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 toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, toka, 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 toka.
Nimepewa mamlaka ya kung'oa. Achilia katika mwili, achilia katika mifupa, ng'oka katika nyama, ng'oka.
Haya, ondoka, ondoka kwa mamlaka ya damu Yesu, ondoka kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu.
Hauna mamlaka ya kumtesa Sara, huna mamlaka ya kutesa, huna mamlaka ya kutesa watoto wake, huna mamlaka ya kutesa familia yake, huna mamlaka ya kuvunja tabia yake.
Ninakuchomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hauna mamlaka tena katika mwili huu. Ninakuamuru, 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 achilia sasa, achilia, achilia kwa damu ya Yesu.
Katika mwili, katika mwili, katika nyama, katika ngozi, kila maumivu ondoka, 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 ondoka kwa moto, fire, kwa moto, fire.
Toka kwa damu ya Yesu, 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 toka kwa damu ya Yesu.
Nayeyusha, ninaosha kila nguvu za giza, kila pando la mwili, kila pando lisadaka kwa Baba yangu ninalingoa kwa jina la Yesu.
Haya, ondoka, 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 ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achilia, nami naifuta jina lako katika kitabu na maagano ya kuzimu, maagano ya mauti, maagano ya kipepo, kwa damu ya mwana-kondoo ninamtoa Sara kwa jina la Yesu.
Achilia, acha maisha yake, acha maisha yake, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, acha maisha yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaamuru nguvu za kuzimu, nguvu za kichawi, nguvu za majini, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Njoo, toka kwenye mapatano yao kwa damu ya mwana-kondoo.
Haya, achilia sasa, achilia sasa. Haya, toka.
Viungo vyao, viungo vyao, mashimo yao yanang'olewa kwa damu ya mwana-kondoo.
Akuondoke, akuondoke kwa damu ya Yesu, toka katika mwili wake, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Chupa zao zinavunjwa. Pokea uzima watoto wako, wa tumbo lako, wa familia yako, tangu leo kila nyoka, kila jini, kila mapepo, roho za waa zinazosimama kupigana nao, ninaamuru vita.
Ninachomoa kila hirizi aliyomeza, kila chakula alicholishwa katika jina la Yesu.
Wale malaika wale wa vita wanapigana kwa damu ya mwana-kondoo.
Nguvu za giza, nguvu za magonjwa, toka, achilia.